Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar yukawwiru al-layla 'ala an-nahar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Watukufu Islam, insha Allah katika dakika hizi tutaingia katika maudhui al-ibratu min ta'aqubi al-a'wami wa ikhtilafi al-layli wan-nahar, ibra ama mazingatio ambayo tunapata na masomo katika kupishana masiku, usiku na mchana, na vile vile kupishana zama, miaka kwa miaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kadra yake na uwezo wake ni kuwa amejalia laila wan-nahar, usiku na mchana ukawa ni khilfa, bimaana yakhlufu ahaduhuma al-akhar la yajtami'u ma'ahu, usiku na mchana zinapishana ama zinafuatana. Unaanza usiku unafuatana mchana, alafu usiku tena, haziwezi la yajtami'u ma'ahu, haziwezi kukutana kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inakuwa ni usiku kisha inakuwa ni mchana na inakuwa ni usiku tena, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria hii katika uumbaji wake. Miongoni mwa ibra ambayo tunapata katika kupokezana azmina, zama na vile vile miaka na miezi na masiku na mchana ni kule kusema ya kuwa anna hadhihi ayyam, ya kuwa haya masiku walayali na usiku, marahilun naqta'uha ila dari al-akhirah wa nabta'idu biha 'ani dunya, ya kuwa Muislamu lazima afahamu masiku yanapopita, miaka inapopita, tunapokuwa na usiku na mchana, ni lazima tufahamu tunapita stages, ni marahil, ni stages ambazo naqta'uha ila dari al-akhirah, tunazikata masafa kama haya kuelekea akhera. Leo ukipita siku moja ujue uko karibu na akhera. Tupige tu mfano, mtu amebakisha siku tatu kufariki. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Umebakisha siku tatu, Ijumaa ya leo ikipita kumaanisha imebaki ngapi? Imebaki mbili. Bimaana haya maneno ni ukweli. Tunapopitwa na masiku na usiku na mchana na miaka, ni kumaanisha tunakuwa karibu na akhera na tunakuwa mbali na dunia. Ndio maana baadhi salaf wakawa wanasema, Ibnu Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyamun, hakika si lengine wewe ni ayamu, wewe ni masiku. Anasema kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'duk, wakati wowote inapopita siku katika maisha yako, basi na wewe dhahaba ba'duk, katika mwili wako ama katika maisha yako, uhai wako unakuwa unapunguzika. Mfano, mzee wa miaka takriban wa 50 ako katika sitinati na sabinati. Wazee kama hawa hawakuwa sawasawa miaka 30 iliyopita, leo wamebadilika. Kwa nini? Kwa sababu masiku na miaka imepita. Kwa hivyo masiku ikipita, na wewe hakika katika maisha yako ama katika afya yako, katika mwili wako inaenda ikibadilika muda kwa muda. Na ndio maana wakasema wengine, al-lailu wan-naharu ya'malani fik, mchana na usiku wanakufanyia kazi wewe. Bimaana wewe uko hai saa hii tuko na mchana, alafu tutakujiwa na usiku, na tumetoka katika usiku kabla ya mchana wa leo. Haya mambo yanapita kwetu sisi, yanafanya kazi yake. Fa'mal fihima, basi wewe kama Muislamu wa kweli ni lazima ufanyie kazi usiku na mchana. Mchana ama usiku na mchana unafanya kazi kwetu sisi kutupitia mara kwa mara. Miaka inapita na sisi bado tuko hai, Basi ni lazima pia sisi tufanye kazi katika huu usiku na mchana, kama kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibra ya pili, na tukimalizia, ama mazingatio na lesson na teachings tunapata kupatikana kupishana usiku na mchana na kupishana kwa miaka, ni lazima Waislamu tufanye jambo linaloitwa al-isra'u ila ta'at, ni kukimbilia kufanya mambo ya taa, mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qasas, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Miongoni mwa alama za kujulikana Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa amejalia katika ulimwengu huu kuwe na usiku na mchana. Wa min rahmatihi ja'ala al-layla wan-nahara litaskunu fihi, ay fi al-layl, ili muweze kupata sakina, muweze kupata utulivu usiku. Kisha walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, na mutafute fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana wakati wa mchana mupate fadla, mutafute fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa mchana, bimaana unatoka unatafuta riziki yako wakati wa mchana, na usiku unakuwa ni mwenye kupumzika na kupata utulivu. Wala'allakum tashkurun, na haya yote yamewekwa ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, yaqulu Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema katika kutafsiri aya hii akasema, ay tashkuruna Allah azza wa jalla bi anwa'i al-ibadati fi al-layli wan-nahar. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibra anayotuonyesha kupatikana usiku na mchana na kupatikana miezi mbalimbali na miaka mbalimbali kutupitia, ni sisi Waislamu tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala bi anwa'i al-ibadati fi al-layli wan-nahar. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aina mbalimbali, kwa sampuli mbalimbali za ibada katika usiku na mchana. Kwa hivyo tutumie masaa haya kuweza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya taat mbalimbali mpaka hapo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.